Kwa majina naitwa Gervas Ndaki, katibu wa CCM wilaya Mbeya mjini. Naomba tu nitoe taarifa ya hali ya uchukuaji na urejeshaji wa fomu katika wilaya ya Mbeya mjini mpaka sasa. Tulianza zoezi hili la kutoa fomu tarehe 14 mwezi wa 7 2020 na tumeshatoa fomu 29 mpaka sasa, na kati ya hizo 27 ni wanaume na 2 ni wanawake. Na zoezi la uchukuaji wa fomu na urejeshaji litaendelea mpaka tarehe 17 mwezi huu, kwa maana ya kesho saa 10 kamili ndio itakuwa ni mwisho wa uchukuaji na urejeshaji. Lakini waliorejesha mpaka saa hizi ni wamerejesha wako wanane ambao wamesharejesha. Lakini hivi ninavyozungumza kuna wengine wako nje hapo wanajiandaa kwa ajili ya kurejesha, na kuna wengine wanajiandaa kwa ajili ya kuchukua fomu. Na niseme tu dalili ya namna hii ni dalili nzuri kwa Chama cha Mapinduzi. Inaonyesha kwamba kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kazi nzuri, kwa maana amekiimarisha chama, kimekuwa na demokrasia ya kutosha zaidi, imerudi CCM ya Mwalimu Nyerere ambayo kila mtu aliona CCM ni kimbilio. Na kisiasa, kwa sisi ambao ni wataalamu wa siasa, moja indicator nzuri ya kuonyesha kwamba siasa au chama kinakubalika vipi kwenye eneo husika ni kuona watu wanaochukua fomu ni wengi zaidi katika swala zima la kugombea. Maana yake huko wanakoishi mtaani, maana yake wanaona hali ya kisiasa iko vizuri na wanakuwa na imani kwamba akipata uteuzi, wana CCM, wananchi wanakuwa na imani kubwa sana na chama. Hiyo ni kwa nafasi ya ubunge. Lakini kwa nafasi ya udiwani tunazo nafasi za madiwani viti maalum. Madiwani viti maalum mpaka sasa ambao wameshachukua fomu tunao 84 wamechukua viti maalum. Wameomba waingie kwenye kura za maoni ili wapate uteuzi wa viti maalum. Lakini kwa nafasi ya udiwani huko kwenye kata tunao wana CCM 254 ambao wameshachukua. Tunazo kata 36, lakini kuna kata wamechukua 12, 13, 14, 15. Unaona? Kwa hiyo kwenye kata huko nako mpambano ni mkali sana. Kwa hiyo yote hii ukiiona inaonyesha dira nzuri kabisa kwamba wana CCM huko sasa mioyo yao imetulia, wanaona wanao uwezo sasa wa kugombea ili waweze kuteuliwa kwenye chama. Kwa hiyo mimi, kwa sababu tuna mpaka kesho, bado sisi kama mkurugenzi wa uchaguzi kwenye wilaya hii ya Mbeya mjini, bado tunaendelea kuwasisitiza na kuwahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi waendelee kuchukua fomu. Fomu ya udiwani shilingi 10,000. Hiyo ni ada ndogo tu. Fomu ya ubunge shilingi 100,000. Ukishachukua utapewa fomu zako tatu, unakwenda kuzijaza. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, haki ya mwanachama ni kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo wanatimiza wajibu wa katiba yetu ambayo inasema moja ya haki ya mwanachama ni kupiga kura na kupigiwa kura.